Yeah! Phil Touch.
Kiboko ya kinanda.
Endeleaga kutola milemo producer wane. Koshia milemo ya wizele hwemango ya salawe. Oleni dosha nyanda. Yechu yechu. Dula baba, dula baba. Ah, baba na bone. Yobati. Naleno bodagala. Twegunanage yeye tizosalangana.
Alitingishaga, alitingishaga, alichanganyaga, alichanganyaga.
Phil Touch, kiboko ya kinanda.
Mwelelekeja yego mwayungwago munisige ikale twalyaga manumbu, lakini haha abayanda abanike otoro nkema alikuwela natolyaga manumbu kulwake haba kima mtolyaga manumbu. Mwize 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 mwize. Mimi naitwa Didas wa Miujiza. Wakikuuliza kabila langu, waambie kabila lake ni mfalme wa makabila. Wakikuuliza anatokea wapi, waambie anatokea Nzengoni. Leo kwenye chimbo la asili niko na nani? Unataka kufahamu anatokea wapi? Ni msanii wa aina gani? Naweza kuwa unamkubali sana au unamfahamu, lakini sio kumjua kiundani. Karibu sana. Ila ukitaka mimi nifanikiwe hiki nachokifanya, hauna budi wewe kusubscribe hii channel inakufanya ufahamu mambo mengi ya makabila, mambo mengi ya asili. Inaitwa Tanzania Asili Music, na hili ni chimbo la asili. Baba alishawahi kuniambia ukimuona mganga mgeni amefika, mganga akaomba hela, huyo atakuwa mtapeli. Karibu sana kwenye chimbo la asili. Leo nipo na Yobati, msanii wa mziki wa asili. Siku nyingi sana nazungumza naye kijana, nije nimpe uganga wangu, lakini leo Mungu mkubwa, shetani mdogo ametukutanisha. Yobati mfalme wa makabila. Kuna vingi ambavyo leo tutavizungumza. Karibu sana. Swali lako comment hapo, talisoma, Yobati atajibu. Na mara kike yangu marasi dokea muno marasi dokea muno marasi du wake.
Mara kuna rasi alafu kuna nyuzi.
Jana ndo nyuzi.
Hizi ni rasta Ina maana hii ni nywele yenyewe iliyokamilika kabisa.
Hizo ni rasta. Gude ni nyuzi.
Sasa sijajua, sitaki kumzungumzia mtu kwa sababu
Kwa nini unataka kumzungumzia?
nipo kwa ajili ya kujizungumzia mimi. Nikianza kumzungumzia mtu nitampa faida.
Unataka kumpandisha.
Sio kwamba sitaki kumpandisha. Unajua ukiwa umelenga kuongelea kitu chako, ongelea cha kwako. Ningekuja kwa ajili yake ningemzungumzia.
Kwa hiyo hujaja kumzungumzia.
Ila
Tunatoa mfano wenye rasta ni wengi na nyuzi ni nyingi.
ukiniuliza kwamba labda kazi ya Gude nzuri, nitakujibu ni nzuri.
Lakini hata kama ikiwa mbaya ndio unajibu ni nzuri.
Inategemeana sasa.
Twende hapo, ikiwa mbaya utajibu ni nzuri.
Inategemeana. Unajua, uwezo kusema kwamba eti kitu ni kizuri alafu kitu kikiwa kibovu tu unanyoka mazima kwamba bana hiki kitu ni kibovu. Hata mimi kuna kazi ambazo nishafanya watu wanasema ni mbovu. Umeona?
Kwa hiyo hata kama kazi ikiwa mbovu, inatakiwa tumsifie tu na maisha yaendelee, si ndivyo? Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Utasifiaje kibovu?
Na. Umesema lakini hata kazi ikiwa mbovu unasifia eh.
Hujanielewa. Yaani tumesema kwamba kazi inapokuwa nzuri, nyoka mazima bana kwamba hii kazi ni nzuri.
Mbovu kazi nzuri.
Alafu hii ni mbovu, hii ni mbovu.
Sawa.
Huwezi kufananisha kazi zote zikawa mbovu.
Kwenye majina kwenye mziki wa asili kila lazima jina liendane na kitu unachokifanya.
Kivipi?
Si unafanya mziki wa asili na majina yatakiwa liwe la asili.
Ndio maana nimekuuliza kivipi? Hapana.
Mfano Magodi, Gude Gude,
Oh, nataka kusema ile ni jina la asili.
Mwanakangwa, Teme wa Mabara. Jina la asili yale? Eh? Au unaonaje?
Hapana. Hiyo ni unajua hii sijui nisemeje. Na maana Wapo watu wanaofanya nyimbo za asili lakini wana majina yao tu ya kawaida. Kwani sio lazima useme hivi huyu bwana mimi naamua kujiita Msundi kisa naimba na nini, umeona?
Asili.
Kisa naimba asili. Mimi naitwa Yobati alafu naimba nyimbo za asili.
Silinaendana pia.
Labda tumeweka nickname ile nimeweka kwamba Ndegele kwa Welelo.
Asa asa sasa ndio maana ili Yobati tukiipa ujazo tutaipa asili kule mbele.
Umeona? Ina maana ni kwamba
Sasa kwa sababu tukita Yobati tunachelewa kutoboa kwenye asili.
hatuwezi kuchelewa. Yaani
Tulianzia kwenye Bongo Flava lakini.
tulianzia kwenye Bongo Flava.
Kwa nini tulihama kuja kwenye asili?
Nika story na refu kidogo.
Sasa hakuna story ndefu. Naamini kila story kwa sababu hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Zote ni fupi. Unajua nilifanya uchunguzi. Kwanza kuna vitu vilitokea tokea huko kwenye Bongo Flava, hususan tuna mambo yangu binafsi ya management. Ili nimekuja kukaa kutuliza kichwa kwamba nipo nyumbani na nasikilizia kwamba baada ya muda nirudi nifanye nandi mitikasi zangu au harakati zangu. Nikaja nikafanya uchunguzi kwamba kule nilipo ni sehemu sahihi sawa, lakini naweza nikasema wakanichukia.
Kwa hiyo
Unajua wasanii wa Bongo Flava wengi tunaongoza kwa njaa.
njaa. Kwa hiyo Bongo Flava tuna njaa sana, kuna njaa kule. Kwa hiyo asili tuna hela. Tuanze kwenye asili hapo, asili kuna hela.
Tunaingia sasa hapa kwenye asili. Unajua mimi nakupigia kwamba mimi mziki wa Bongo Flava nimeufanya na ufahamu. Hamna mtu ambaye anaweza kaniambia kwamba mziki wa Bongo Flava umepata vitu vipya, sijui na nini. Wasanii wa Bongo Flava wengi tunaongoza kwa kuongoza sifuri mbele.
Kwamba ina milioni 1 tunaongeza sifuri mbili.
Video nimefanya milioni 1 naongeza sifuri 2.
200,000 tunaongeza sifuri.
Kwa sababu uhalisia upo, lakini pia
Kwenye asili kuhalisia huko hatuongezi sifuri. Kwenye asili uhalisia upo kwa sababu tuna kama ni video tunachukua 50,000. Ndio uhalisia upo.
utofauti upo kivipi? Video ya asili inaweza ikakupelekea hela kubwa pia kutokana na vitu vilivyopo. Kivipi naweza nikaongelea? Ukikuta director hawa kweli waliopo wengi wanafanya kwa shilingi 50,000, lakini ambao tunawafahamu kwamba wanafanya kwa laki wapo pia. Ambaye amezidi hapo ndo sijamfahamu, lakini wengi wanakomea laki.
Laki.
Level ya hapo.
Tuingie sasa kwenye mziki wenyewe. Baada ya kuhama kutoka kwenye Bongo Flava kuja kwenye asili, kitu gani, picha gani ilijengeka pale? Alafu nega akabaki nayo shabiki yako wa Bongo Flava.
Kitu ambacho nilikijenga tu mimi kwamba kiufupi sio kwamba Bongo Flava mimi sipendi. Naipenda na mashabiki tu ni waahidi kwamba ipo siku nitafanya, lakini siwezi kuiacha asili kwa sababu tayari kama ni muziki tayari ushaingia damu. Umeona?
Wanasema kwamba mziki unaofanya wa asili unamkopi sana Baraka, japokuwa kuna tofauti kidogo.
Mimi simkopi mtu, niko mimi kama mimi. Unajua
Lakini unaweza kuwa unamfuatilia ngoma zake.
mimi nafuatilia ngoma za wasanii wote, iwe mkubwa iwe mdogo, nafuatilia ngoma zote.
Wasanii wote.
Kwa sababu
Baada ya kutoka kwenye Bongo Flava kuja kwenye asili, ngoma gani ya kwanza ambayo uliwapa mashabiki wa asili?
kuna nyimbo moja inaitwa Nayombe. Nilikuwa niko na mjomba wangu Budagala,
Hivi wewe na Budagala ni wajomba eh?
mjomba kabisa, yeye pamoja na Kisima.
Mjomba wa Budagala. Hapa hapo weka nukta kwanza. Twende kwenye swali lenyewe. Ngoma ya kwanza ile ilikuwaje? Picha lake
Ngoma ya kwanza nilikuwa nimeenda kwenye show. Nakumbuka tulikuwa Kahama Bulige. Nimeenda tumepiga show pale. Baada ya muda mimi nikawa nimemove kuondoka pale alipokuwa Budagala, yeye akamove akaenda siku nyingine. Nikapita studio kwa jamaa yangu mmoja anaitwa Filibert. Alikuwa anafanya nini? Msanii wa nani, ni producer wa Bongo Flava. Akaniambia hivi, unajua kumbe tunaweza tukafanya ngoma ya asili ya Afrika ikaenda. Nilikuwa sina ile idea, lakini hata Budagala kwa amenishauri kwamba nifanye.
fine.
Tukapiga beat pale, nilikuwa nimepiga nyimbo fupi kwa, kama sikosei ilikuwa na dakika kama 6 au haikufika 6, kama 4 hivi. Umeona? Kaka kazuri, watu wakakapokea vizuri.
Ikatoboka.
Ikaenda.
Ya pili tena ikaja.
Ikabidi nimtafute Simon Danger. Kwa sababu nilikuja kugundua kwamba unajua unapofanya kazi watu wanakwambia kwamba hata wanaorusha ukizunguka hata kwenye makompyuta wapi wanakwambia yani Ukileta mkono wa Simon Danger unaenda, au ukiingia kwenye Bongo Flava ukileta mkono wa haba ni balaa.
Unatoka. Unatoboa.
Sasa ikabidi mimi nimtafute nani? Simoni. Kumtafuta Simoni na yeye akanambia, da mwanangu, nilikuwaga na ndoto kitambo ya kuonana na wewe, leo nimeonana na wewe, tufanye kazi.
Fanya kazi na
Tukafanya kazi pale, sema mwamba nimuelewa nini, tukaelewana vizuri. Nikapiga nyimbo tatu. Ipo inaitwa Mwana Josi, nyingine inaitwa Monde, nyingine inaitwa Mwanawani. Nikaenda nikazishuti zote. Wakati nazishuti nikawasiliana na Budagala tena. Nikamwambia kwamba anko, unaonaje tukifanya kitu? Akanambia niko busy busy, sio unajua yule mambo ya kulima sana. Akanambia tulia kidogo kama mwezi mmoja. Sasa tayari zile zingine zikawa zimefanyaje? Zimetoka. Ya pili nafikiri ilikuwa ni Mwana Josi. Ikaja ikafuata Monde. Ikaja ikafuata Mwanawani. Ndio nikatoka tena nikasafiri nikaenda Mangu kwa nanili. Kwa nani? Kwa Kilibiti. Tukapiga ile nyimbo inaitwa Kelele na Budagala.
Asante, umenikumbusha kitu. Ile ngoma idea yake ilikuwa ni kwamba mwanamke ananyanyaswa na mume wake. Mume wake ni mnywa pombe sana.
Alikuwa mnywa pombe sana.
Alafu Budagala ndio kama shemeji mtu, si ndivyo? Hebu unaweza kutukumbusha mistari ambayo ilitembea kwenye ile ngoma?
Nshemeji katwigwage okwengana todakaga tokwita nelibanza bakaya bakwambereje nasikia kelele kwenye nyumba ya kaka, nasikia kelele kwenye nyumba ya kaka, kuna nini shemeji? Kaka yako mia ananitesa tangu lini? Sasa yapata wiki moja amenitosa. Vipi shehe, umepandwa majini?
Babu yangu ananiambia hiyo ngoma alimuona mjukuu wake akiicheza. Ndio maana yaani najikuta ni sielewelewi.
Ukuta umepandisha yani, uelewi.
Najikuta nataka mtu aniletee kuku hapa.
Ah, sasa kuku tutaipata wapi huko kijijini?
Sawa. Sasa sisi unacheza na waganga?
Eh?
Unacheza na waganga?
Wazee wa kuchinja chinja vikuku hapo, mnaangalia ramli zenu.
Shangaa niletee kuku mweupe. Alafu ondoke na nyama wala nini?
Alafu mimi nimekuja kugundua kwamba waganga zile kuku tunapotoka mnakula.
Sasa unataka nikurudishie? Unataka nikurudishie? Mganga anakula dagaa kila siku.
Ah, na sasa hivi sisi tumeshagundua, ina maana ni kwamba tunakuwa tunaweka wale kuku wadogo wadogo tu.
Bana sawa, usizime data. Tunaenda kusikiliza ngoma ya Yobati iko na Budagala. Yule mwanamke alikuwa anaitwa nani? Yule mdada.
Ah, sasa yule dada anaitwa Shija Kadoke.
Kadoke, sijui Kadoke. Shija Kadoke.
Yeah.
Sema alifanya vizuri.
Alijitahidi.
Sema nitakuuliza swali lake. Ngoma inaitwa Kelele. Sema kuna kitu nilikipenda kwenye hiyo ngoma. Alafu kuna kitu niligundua. Ukigundua kama nilivyogundua mimi, nitajua wewe ni mtoto wa mganga. Tukasikilize ngoma hii.
Nasikia kelele kwenye nyumba ya kaka,